Wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kuendelea na mafunzo yetu kwenye channel kuhusiana na masuala ya cryptocurrency, kuhusiana na masuala ya airdrop, kuhusiana na masuala ya exchange na mambo mbalimbali yanayohusu fursa hii ya pesa mtandao. Kama kawaida, ni siku nyingine tena tunaendelea na somo letu linalosema jifunze jinsi ya kuitumia Gate Exchange na uone uzuri wake wa kipekee. Hii ni sehemu ya pili kama tulivyokuwa tumeandaa sehemu ya kwanza. Kama ulikuwa hujaangalia sehemu ya kwanza, basi hakikisha unaangalia kwanza, na pia vile vile kama unataka kujoin kwenye hii exchange, basi link iko chini ya video description, au pia vile vile unaweza ukanipigia namba yangu ya simu hapo au ukani WhatsApp ili niweze kukutumia link yake kwa ajili ya kujisajili kwenye hii exchange. Kwa hakika hii ni exchange nzuri sana, ina project nyingi nzuri, ina token nyingi nzuri, na pia kuna vitu vingi vizuri ambavyo watu wengi hatuvijui, lakini kwa kupitia masomo haya basi utaweza kuijua Gate Exchange kiundani na kuweza kuifahamu na kujua uzuri wake na tofauti kati ya hii exchange na exchange nyingine. Sasa kwa siku ya leo tutakachokuwa tunaenda kujifunza hapa, tutaenda kuangalia baadhi ya vitu ambavyo vinapatikana kwenye Gate Exchange. Je, kwenye exchange nyingine vipo? Kwa mfano nikia sehemu hii hapa ya hapo juu nitaenda kuona services ambazo zipo kwenye Gate Exchange. Kwa hiyo ukipiga pale juu itafunguka namna hii. Kuna watu walikuwa wananiuliza, je, humu kwenye Gate Exchange P2P ipo? Umeona? Kwa hiyo hapa ukija hapa ndo unakuja kuona kuna hizi button za juu, kuna reward hub, kuna startup, kuna activity center, kuna my referral. Alafu ukija hapa kwenye trade nadhani utaweza kuona hapa, umeona asset, manake hapa utaona asset zile ambavyo unaweza kufanya. Umeona, ukija kwenye asset ndio utaipata vitu. Kwa hiyo hizi zote ni button ambazo kama unavyoona mwanzo kabla sijapiga hapo ilikuwa iko namna. Kwa hiyo hizi zote ni huduma ambazo zinapatikana kwenye Gate Exchange. Kuna hii asset, kuna trade, kuna finance, kuna healing, kuna activity reward, kuna moment, kuna explore, kuna about us. Kwa hiyo Gate Exchange ni exchange kubwa ambayo ni nzuri na ina vitu vingi sana. Kwa hiyo tukianza na hapo kwenye my asset, nikifungua utaona kuna P2P pia wanayo. Umeona kuna P2P na zile deposit option wanazo, kuna withdraw option na kuna wana OTC bank transfer. Sasa hebu tuangalie hii P2P, je, wabongo hapo? Kwa hiyo ukipiga P2P hapo itaweza kufunguka na kupeleka kwenye uwanja wa P2P. Kwa hiyo wewe unapokuwa umejisajili kwenye exchange ya Gate, unatakiwa uitumie kwa kuiangalia angalia, kufungua fungua sehemu mbalimbali, na utakapokuwa umejisajili hakikisha umeregister, umeverify account yako kwa kutumia kitambulisho cha NIDA na kuweka zile basic information zako. Kama tunavyoona, wewe ukifungua tu P2P unaweza usimkute huyu wakala wa Kitanzania, na hapa pia unaweza usione pesa ya Kitanzania. Kwa hiyo unaweza ukabadilisha hapo, kama imewekwa dola ukapiga hiyo alama ya kimshale ukabadilisha na kusearch Tanzania shillings, basi utaweza kumkuta mawakala wa Tanzania. Lakini hapa tunamuona yuko mmoja tu anaitwa Dashpay, umeona, ambaye huyu ni wakala na anauza, unaweza ukanunua kwake, na pia kuna mawakala wengine unaweza ukawauzia. Kwa hiyo kama umelizika naye unaweza ukanunua kwa huyu jamaa, anauza kuanzia 2999 na anauza USDT mpaka za 100,600 S na sitini na ngapi, na njia zake za malipo ndo kama hivyo unavyoziona: bank transfer, M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money na M-Pesa Paybill. Na pia ukitaka kama unazo USDT unataka kuwauzia mawakala, unakuja huku utawakuta mawakala wapo kibao wamejaa na njia zao za malipo kama vile jinsi ilivyo kwenye Binance. Umeona, lakini hawa wanauza, wananunua kutoka kwako wewe utakayewauzia USDT kwa shilingi, kwa mfano huyo wa kwanza kwa shilingi 2760. Umeona? Kwa hiyo sasa utaangalia mwenyewe kwamba Exchange ipi ni nzuri ya kuweza kufanya P2P. So lazima ufanye huku P2P, unaweza ukafanya P2P kwenye Binance ukanunua kule USDT zako alafu ukazileta huku kwenye hii exchange ya gate.io. Umeona? Kwa hiyo utakapokuja huku utakuwa una deposit, unanunua USDT kule kwenye Binance, unakuja una deposit huku kwa ajili ya kuweka kufanya shughuli mbalimbali. Umeona? Nadhani hapo nimeeleweka. Na ukitaka kudeposit kwenye hii exchange ni rahisi tu. Siku zote unapotaka kudeposit kwenye exchange yoyote, kwa mfano labda unataka kudeposit kwenye gate.io, utakuja kucopy deposit address huku ya kile kitu ya ile coin unaitaka kuideposit. Mara nyingi inakuwa ni USDT. Labda umenunua USDT zako Binance kutoka kwenye Binance Exchange, sasa unazitoa kule kule kwenye Binance uta withdraw, na huku kwenye gate.io utakuja kucopy deposit address ambayo utaenda kuiweka pale sehemu ya withdraw, kwa sababu unapo withdraw kutoka kwenye Binance kuleta kwenye gate.io exchange watakuhitaji address kwamba unataka ndio kutoa kwenye Binance ulete huku kwenye upeleke kwenye Gate au sehemu yoyote. Je, hiyo sehemu unayopeleka address yake iko wapi ya kupokelea hizo pesa zako au hizo USDT zako unazotaka kuzitoa huku? Kwa hiyo watakuhitaji deposit address. Kwa hiyo hapo utatakiwa ukopi deposit address, na hii deposit address unaweza ukaja ukaipata pia hapa kwenye asset. Upiga asset zifunguka namna hiyo, umeona, utakuja hapa utakopi nini? Utakopi deposit address yako hapa, utaikopi deposit address yako ya hiyo token unayotaka kuna nini. Kwa mfano labda hapa unataka kukopi deposit address ya USDT, utapiga, watafungua namna hiyo. Ikishafungua itakuja, we utakuja kwenye hii option ya kwanza kabisa ya on chain deposit, kwa sababu kuna option mbili, kuna get code na kuna on chain deposit. Hii get code maanake ni kwa wale wanao, kwa mfano labda una withdraw kutoka gate.io kwenda kwenye gate.io, ndo utatumia option ya pili, umeona. Lakini kama una withdraw kutoka kwenye, labda unataka kudeposit kutoka exchange nyingine, utatumia hii hapa on chain deposit ya kwanza kabisa. Hii on chain deposit ndio utaitumia. Kwa hiyo utapiga, ukishaipiga hiyo itafunguka hapo, itakupa listi ya token ambazo unaweza ukadeposit kwenye hii exchange. Sasa kama ipo hapo, utakuja utasearch pale juu kwenye search coin, pale juu kwenye kusearch coin hapa utasearch coin unayotaka kudeposit. Kwa mfano USDT, utabofya USDT hiyo hapo kama unavyoiona. Ukibofya USDT basi itaweza kufunguka USDT. Watakuhitaji uchague network. Je, unataka kudeposit kwenye network gani? Network nzuri ambayo yenye makato madogo, umeona, ambayo naipendekeza na watu wengi wapende kuitumia, kwa sababu watu wengi wamezoea kutumia TRC20. Hii hapo watu wengi wameipenda hii, lakini hii na makato makubwa, wanakata USDT moja, lakini kwenye hii hapa, yani kwenye Binance hii wanakata USDT moja, lakini kwenye hii hapa Optimism, network ya Optimism hii hapa Bridge wanakata kwenye Binance kule, kama unatoa una withdraw kutoka kwenye Binance kuleta huku kwenye Binance wanakata USDT 0.14 kwenye hii Optimism. Kwa hiyo ina makato madogo mno, umeona. Kwa hiyo utabofya hapo Optimism, ukishabofya namna hiyo watakuletea nini? Watakuletea deposit address hii hapa unaiona, ambayo hii ni deposit address yako ya Optimism, lakini ni katika network ya Optimism, lakini unachoenda kudeposit ni nini? Ni USDT. Kwa hiyo utabofya hapa kuweza kucopy hiyo network na kiasi cha chini cha kuweza kudeposit kwenye hii exchange kupitia kwenye hii exchange ya Gate kupitia network hii ya Optimism. Kiasi cha chini cha kuweka kwenye hii exchange kupitia network hii ya Optimism ni USDT 0.01. Umeona? Kwa hiyo utaenda kule kwenye Binance, kwenye Binance utaenda ku withdraw. Unapo withdraw kwenye Binance zinakuja huku. Kwa hiyo huku lazima ucopy hii address kwa kubofya hii, kwa kubofya hapo, alafu utaenda sasa kupaste pale kwenye nini? Kwenye Binance withdraw section ambao watakwambia nini address wallet nani, kwamba receiving address au address wallet ambayo wewe unataka kutoa kupeleka huko, kutoa huku kwenye Binance kupeleka huko. Kwa hiyo hapo inakuwa tayari umeshaweza kunini. Ukishamaliza kule kwenye Binance kuzitoa utazileta huko, au kama unataka kununua kwa mawakala wa huku huku, basi utaweza kununua pale kupitia P2P, lakini bei zao ni kubwa kuliko mawakala wa nani wa Binance. Hapo nadhani imeeleweka, umeona. Kwa hiyo kwa vingi pale nilikuwa nionyesha, na vingine hivi unaweza ukaviangalia mwenyewe, umeona mambo ya trade na nini, umeona unaweza ukaviangalia wewe mwenyewe kwamba tumeona hapo kuna hiyo asset, kuna hivyo vitu, alafu kuna trade. Ukija kwenye trade hapa utaona zipo hawa jamaa pia wana option ya trade, umeona kuna hii bot unaweza ukatrade huko kwa kutumia robot, au ukaja ukafanya copy trading kama unataka wewe hujui kutrade labda forex, hujui kutrade future au nini, unataka kumcopy au kuna unataka kucopy robot fulani au kumcopy trader fulani, wanayo pia. Wana option ya kuconvert hata kwenye Binance ipo, una convert token moja kwenda token nyingine. Alafu pia wana pre-market trading. Hii pre-marketing trading manake ni ile ni unanunua token kabla haijaingia sokoni, umeona eh? Hiyo pia wanayo huku, ambayo baadaye ikisha kuja kuingia sokoni, basi unakuwa wewe umekuwa wa kwanza kuipata na mwisho wa siku unanufaika. Umeona, lakini pia lazima pia usome masharti yao wanayokupa kuhusiana na hiyo pre-market, umeona trading. Pia kuna finance hapa, kwenye finance umeona kuna startup, kuna crypto loan, kuna get card, pia wana get card hawa, umeona hii mambo ya kipesa, umeona startup ambayo tutakuja kuielezea hii startup ni nini. Alafu pia wana healing section yao, umeona. Kwa hiyo humu pia unaweza ukastake baadhi ya coin, umeona kwenye healing hapa kuna healing, kuna simple healing, umeona kuna structured product, kuna dual investment. Haya mambo ya dual investment manake unawekeza token mbili, umeona kwamba labda una maana hapa masuala ya liquidity provide hapo, umeona hii dual investment manake unaweka kwa mfano labda hii katika masuala ya kuswap kwamba unaweka token fulani na fulani, kwa hiyo mtu anapokuwa na nini ana swap token au anafanya hiki, tutakuja kuielezea siku hii jinsi inavyofanya kazi. Alafu kuna get wealth, kuna hold and earn. Kwa hapa kwenye ku hold and earn maana yake unashikilia coin fulani ili kupata coin nyingine. Alafu pia wana Ethereum 2 staked, unaweza ukastake coin za kwenye Ethereum 2. Alafu kuna auto investment, umeona eh? Alafu pia wana liquidity mining, umeona eh? Na pia vile vile wana activity and reward, umeona kuna reward hub, kuna activity center, kuna my referral, kuna vouchers, kuna my point, kuna startup, kuna startup stars, alafu kuna trading fairs, kuna 11th anniversary pia waga wanatoa reward mbalimbali. Kwa mfano unaweza ukafanya ukaambiwa fanya hiki fanya hiki, labda unaweza ukapata iPhone nini ukapata iPhone 4X sijui wenyewe wanavyosema, umeona watu wa masuala ya simu wanajua, umeona. Pia predict to yield unaweza ukafanya hiyo kama bahati na simu ukabashiri kitu na ukaweza kama ukipatia basi unaweza. Hizi ni activities ambazo unaweza ukazifanya zinaweza zikakupelekea upate point ambazo baadaye hizo point zako zikabadilishwa kuwa kwenye USDT. Pia wana trading lead. Alafu pia wana hapa kuna hii moment, kuna gift coins, kuna get learn, kuna blog na kuna host. Hapa maanake kama wewe ni content writer au ni unaweza ukaposti labda kitu au ukashare kitu au ukasoma vitu vya watu ukacomment hapa kwenye moment hapa, ambako ukiona ukishare post nzuri umeona na watu wakaifollow wakailike sana, basi unapata point. Zile point ya baadaye zinakupelekea upate USDT za bure. Umeona? Kwa hizi ndo huduma ambazo zipo kwenye Gate Exchange ya Gate ambazo mwenyewe pia unaweza ukaziangalia. Umeona? Sasa nikija hapa kwenye hii issue ya kuearn hapa, kama nilivyowaambia, hapa kwenye earn nataka nielezee hapa ambavyo hii ni watu wengi hawajui kuhusiana na hii issue ya earn hapa. Umeona? Baada ya kutoka home na nini, sasa hapa tunakuja kuangalia hii earn hapa kuna vitu gani hapa.
Ambayo hii ndo sasa ya kipekee, huwezi ukaipata kwenye exchange nyingine. Umeona hapa, hii ni sehemu ya kuearn kwenye Gate Exchange, ambako hapa kuna vitu unaweza ukavipata free of charge na kuna vingine unatakiwa uwe tu na umekizi vigezo. Kwa mfano hapa kwenye hii hapa tupo kwenye earning section. Earning section ni ile sehemu ambayo unaweza hapa kuna button pia zipo nyingi tu. Umeona? Sehemu yangu hasa ambayo nataka nielezee zaidi ni kuhusiana na startup. Sasa ukija hapa kwenye kuearn utabofya, utaona vitu ambavyo unaweza kuearn. Pia wana loan, unaweza ukapata loan, lakini sasa lazima ukizi vigezo. Sio kwamba watu wengine wanauliza sasa hiyo loan naipata vipi? Lazima uwe na vigezo fulani. Kwa hiyo utasoma masharti yao ili uweze qualify, ili uweze kuwa umepata kigezo cha kupata mkopo. Je, unatakiwa uwe na kitu gani? Umeona? Kuna startup mining pia wanayo. Sasa hapa tumeona kuna hii token inaitwa Geodnet ambayo imebaki masaa kadhaa, masaa kama mawili ili iweze kuwa listed. Umeona? Na ukija hapa kwenye hili, ukipiga hii earn ya kwanza nadhani itafunguka hapo, ndo itakuonyesha kupale kwenye simple earning na nini. Umeona, ndo hizo hapo hizo. Kwa hiyo unaweza uka-earn huku featured, maanake ukaweza ukastake au ukaweka earning yako. Kuna simple earning, kuna flexible kama vile zilivyo kwenye exchange nyingine. Umeona USDT, umeona wanatoa mpaka estimated APR kwa asilimia ya 11.50. Umeona BTC 6, umeona APR ni annual per rate, annual per rate. Maanake hii ni ile percentage unayopewa kwa mwaka. Kwa mfano ukistake USDT zako ukaziacha huku kwenye hii simple earning zikakaa mwaka mzima, basi unaenda kupata asilimia 11.50. Umeona? Kwa hiyo kuna zile daily utakuwa unazipata kila siku, lakini ukistake kwa muda wa mwaka mzima ukaziacha tu USDT zako kwenye simple, kwenye hiyo earning section, basi unaenda kupata asilimia 15. Kwa hiyo kidadi kubwa ya USDT ambazo utakuja kuzistake au kuziacha huku, basi utaweza kupata asilimia hiyo ya 11. BTC vile vile, Ethereum hiyo hapo, na kuna baadhi ya token zinakuwa na ya APR kubwa. Kwa mfano kama huyu Zero, umemwona, ukimstake kwa mwaka mzima ukamwacha hapa kwenye simple earning section, kwenye earning wallet, utakwenda kupata asilimia hizo hapo. Umeona, Noti pia yupo, umeona, utapata hizo hapo. Ong pia yupo. Kwa hizi ni token ambazo unaweza ukazistake kwenye hizi earning na kuweza kupata. Ukija hapa kwenye loan utapiga, umeona? Ukipiga loan hapo itaweza kufunguka kuona pia wana mikopo, unaweza ukapata mkopo, umeona? Unaweza ukapata mkopo hapa, umeona? Ukipiga loan hapo utakuja kuona, umeona, unaweza ukapata loan, umeona, borrow now, loan market, starter, total loan value, unaweza ukakopa, umeona. Lakini hapa lazima VIP loans, lazima usome masharti yao ujue unaweza ukapata kiasi gani cha hiyo loan na vitu gani unatakiwa uwe navyo ili uweze kuqualify kwa ajili ya kupata loan, umeona, kwa ajili ya kuweza kupata loan, mkopo. Kwa watoaji tu loan hivi lazima kuna vigezo fulani, umeona? Umeona, uwe umequalify vigezo fulani kwa ajili ya kuweza kupata loan. Sawa, my loan borrow now. Kwa ukipiga borrow now hapo watakupa maelekezo yao. Hapa ndo sehemu ya kuweza kuazima. Umeona, kuazima, umeona, borrow hapo kwamba umeona watu wamekopa mpaka dola hiyo hapo ambayo wanaenda kulipa, yani wanapata asilimia hizo. Kwa ukija hapa kwenye hiyo section ya kuborrow, borrow now, maanake hapo utasoma. Ukishasoma maelekezo yao ndo utakuja kupata hiyo loan yako, utaiona iko hapo, kwa hiyo utaweza kuitumia. Umeona? Sasa ukija hapa kwenye startup ambayo hii kama nilivyowaambia, umeona kuna hii token ambayo leo inakuwa listed leo, umeona eh? Hii ni airdrop kama unavyoona hizi zimeandikwa hapo airdrop. Kwenye hii sasa, huu ndo uzuri wa kutumia gate.io. Hizi ni airdrop ambazo zinatolewa, ni zile token ambazo ni zile project ambazo zinataka kuwa listed kwenye hii exchange.
Sasa ili uweze kushiriki kwenye hii startup, kwanza, kitu cha kwanza lazima uwe umejisajili kwenye exchange ya gate.io, umeverify account yako, umeona, kwa kufanya KYC ile na kujaza zile detail na nini kila kitu. Alafu pia vile vile unatakiwa uwe angalau kwenye ile spot wallet yako umedeposit angalau USDT $10 au umehold token zenye thamani ya $10 au pia vile vile uhold token yao ya GT au wana token yao inaitwa GT. Kwa hiyo unatakiwa angalau uwe nazo za kiasi cha chini token zenye thamani ya $10. Sasa hivi GT moja sawa na $8. Kwa hiyo wewe unatakiwa uwe unazo kwa kiasi cha chini zenye thamani ya $10 ndio utaweza kuqualify kuweza kuclaim hizi airdrop. Umeona eh? Kwa hiyo kwa mfano kama hii hapa GD G G G D G D G O Deadnet, umeona hiyo hapo hapo, ili uweze kuqualify hii hapo wamekuandikia hapa exclusive GT holders exclusive. Maanake hii ni airdrop ambayo watu watakaweza kushiriki hapa ni wale ambao wamehold GT kwenye nini spot wallet za, yani wamezishikilia GT. Kwa hiyo ukishikilia GT zako kiasi cha chini ni za dola 10. Kwa hiyo maanake hata ukiwa nazo zaidi una uwezo ukiwa nyingi na ukiwa na nyingi zaidi maanake utaweza kupata GODT zaidi. Na hii hapa maanake nini? Kwamba hii inapokuja kuwa listed maanake wewe tayari utakuwa umeshapata zile GODNet zako. Umeona GODNet zako. Maanake hii inafanana sana na ile starter, ile launchpad ya nini? Launchpad ya Binance, kwamba kule kwenye Binance unaweza ukastake USBNB au ukastake FSDD kwa ajili ya kuclaim airdrop ambazo zina token mpya ambazo zinataka kuwa listed kwenye nini Binance. Kwa hiyo huku pia nao wanayo, lakini ipo katika sehemu hii ya startup, ambako hapa kwenye startup unachotakiwa wewe uwe umehold, yani native token yao, uwe umehold token yao ya hii exchange ya token yao inaitwa GD GT ambayo ipo kwenye nini, utaiacha mule kwenye, yani umeihold tu, na hii token inaweza ikaja kapanda thamani siku za mbele kama tunavyoiona BNB ya Binance. Umeona imepanda thamani kweli kweli, BNB moja sasa hivi na dola 3,000 sawa sana dola 500. Umeona 500 na inacheza na shukaga mpaka kwenye 400. Umeona. Kwa hiyo hata hii ya gate.io inaweza ikapanda mpaka huko. Kwa hiyo cha msingi ni muhimu kuhold. Kwa hiyo ukiwa nazo ji zako hata zenye za thamani ya dola kwa kiasi cha nini 10, lakini unapokuwa nazo nyingi zaidi na ndivyo unavyopata idadi kubwa ya token za airdrop. Kwa hiyo hizi ni bure kabisa, wala ununui wala nini. Na token hii ikisha kuja kuwa listed, basi zile token zako ulizopewa kwenye airdrop una uwezo wa kuziuza na kuingiza pesa. Kwa hiyo kuna watu huwa wanatengeneza pesa kupitia hii, na wakati mwingine pia kuna kuwa na free airdrop, yani utaona imeandikwa zero airdrop free, yani zero fee airdrop. Zero fee airdrop maanake hata wewe kama umehold pesa zote zile zenye thamani ya $10 na kuendelea, una uwezo wa kuclaim hiyo airdrop. Lakini kuna nyingine wanakwambia kabisa kwamba lazima uwe umehold. Kwa mfano kama hii ya kwanza tunaiona hapo, wanakwambia lazima uwe umehold GOT, ndo maana ya kusema GT holders exclusive. Maana hii wanaoparticipate kuclaim airdrop hii ni wale ambao wameshikilia nini GT airdrop. Umeona wameshikilia GT coin. Umeona na kuna hii hapa Tara, umeona hii hapa maana yake hawajaweka masharti, lakini hii lazima uwe umeshikilia angalau kwenye wallet yako uwe na USDT. Kiasi cha chini cha USDT uwe na USDT 10, kuanzia 10 na kuendelea. Kwa hiyo utaqualify kwa ajili ya kuweza kuclaim hii airdrop. Umeona eh? Na pia wakati mwingine wanakuaga na fee na zero fee. Kwa hiyo hizi ni project ambazo zitakuja kuwa listed kwenye hii exchange. Umeona eh? Kama ita, umeona Itara wanakwambia hapa ni lazima uwe na USDT kuanzia $10. Umeona, ndio utaweza kuqualify kwa ajili ya kuclaim hiyo airdrop. Kwa hiyo ukitaka kuclaim maana yake utapiga hapa, umeona, utapiga hapo notify me for free. Kama hauna maana yake utasema wakunotify, lakini kama unataka kuqualify basi kama unazo sasa, ukipiga hapo maanake utaona wanakuletea hapa nani.
Ukitaka kupiga hii airdrop wakwambia this startup subscription is free airdrop, eligible participants will get project token for free. Kwa hiyo kwa mfano nikipiga hapo, umeona. Kwa hiyo hii hapa ni free ambayo unaweza ukaqualify kwa kupata hizo token. Umeona kama hapo tayari mimi nimesha confirm. Kwa hiyo baadaye manake zikitoka hizo zikija kuwa listed naweza nikapata Tala zangu, na pia vile vile nimehold baadhi ya coin humu, umeona. Kwa hiyo kwa namna hii hapo unapata maelezo kuhusiana na hii project ya Tala inahusu nini, umeona. Kwa hiyo kuna vitu vizuri ambavyo huwezi ukavipata kwenye exchange nyingine. Kwa hiyo kupitia hii startup program ya gate.io wapo watu wanatengeneza pesa ndefu, umeona. Hasa wale ambao wamekuwa, mfano hii hapa win hapa wamekuandikia hapa, lazima uwe umehold nini, hold gate.io token yao, umeona. Kwa hizi ndo project ambazo zipo na hii imebaki siku 6. Kwa hiyo hapa lazima uwe na GT ili uweze ku claim hii airdrop, umeona. Kwa hiyo hizi manake ni ndo zile ndo vitu ambavyo vinapatikana kwenye hii exchange ya gate.io, umeona, hasa kwenye hii earning app, umeona. Na tulisema ukitaka kufanya trading ndo hapa katikati hapa sehemu ya katikati ni kwa ajili ya trade. Tunamalizia, tusifanye video ikawa ndefu, tunamalizia, umeona. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Unaona kama haya masomo ambayo ninayatoa basi yanakupa faida yote, basi usisahau kusubscribe na kulike. Ukija hapa kwenye trade ndo ule uwanja wa kupata trade za aina zote. Ukitaka kufanya spot trading, ukitaka kufanya kama unafanya future trading, basi hapo ndo sehemu yako. Kwa mfano ukipiga trade inakupeleka uwanja wa kufanya trade. Kwa mfano kama mimi hapo nafanya spot trading, umeona, nafanya spot trading. Umeona, hizi ndo baadhi ya token ambazo na trade, na mpaka sasa hapo unaona huu ndo uwanja wa kufanya spot trading kama vile jinsi ilivyo kwenye exchange nyingine. Unaweza ukabuy, unaweza ukasell, unaweza ukabuy kwenye limit au ukabuy kwenye market price. Umeona? Na pia vile vile ukitaka kufanya analysis unakuja kubofya ile alama ya candlestick pale, kama unavyoziona candlestick chart hizi hapa, candlestick hapo, hizi hapa kwa ajili ya kufanya analysis kubwa. Ukitaka chart yako ikae kwa juu hapo, wewe unaiona, unapiga tu hapo itatokea. Kwa mfano nikipiga hii cha kwanza, maanake ile chart yangu itakaa kwa hapo, maanake nakuwa naona trend ya soko jinsi inavyoenda, kama inapanda au inashuka, najua kabisa. Nikitaka kufanya sasa analysis kubwa, nakuja napiga hapo, nadhani utaona vizuri kabisa, itafunguka main chart namna hii. Nadhani hapo na usisahau kusubscribe, like. Umeona kama haya masomo nafunia naleta maana yanaleta faida kwako, basi like rafiki yangu ili kuweza kunisupport. Umeona? Umeona ngoma inanyanyuka na ikifika pale hit take profit yangu pale nimeweka, hii ni spot trading lakini nimeweka limit. Kwa hiyo ikifika ikigonga kwenye ile pale, basi hapo inanitoa sokoni. Kwa hiyo hapo unaweza ukafanya analysis na unaona chati zao ziko vizuri kabisa, safi. Umeona? Hiyo ni kwa upande wa spot trading. Na pia ukija kwenye ukitaka kufanya future trading, kama wewe ni mtaalamu wa future, basi unapiga hapo kuletea option kwa ajili ya kuchagua soko ambalo unataka kutrade. Umeona? Ngoja itafunguka hapo. Umeona? Namna hii. Kwa hiyo ikishafunguka hapo sasa wewe unachagua. Umeona pale imetiki kwenye nini? Imetiki kwenye spot, maana mimi nafanya spot trading. Sasa pia ukitaka masuala ya copy trading, ukitaka kutumia trading bot au kucreate trade bot, basi unapeleka hiki kitiki hizo sehemu nyingine. Sasa ukitaka future utakuja utabofya hapa future. Umeona? Maana yake ukibofya future hiki kitiki kitajitia hapa. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye future, ukibofya future itafunguka namna hii, itakupeleka kwenye uwanja wa kufanya future trading. Na hapa kwenye future trading pia nataka niwaelezee kitu. Kwenye hii exchange ya gate.io pia wanayo demo trading kwa ajili ya kujifunza kufanya future. Kama wewe unataka kufanya future trading au ni mtaalamu wa future trading unataka kujifunza, basi huku wana demo trading ya ndio sehemu ya kufanya future trading. Na pia vile vile sasa Taratibu zile zile, analysis ndo sehemu zile zile unaenda. Sasa ukitaka kupata demo trading, je, napata wapi demo trading ya kuifanyia majaribio ya kujifunza kwenye gate.io? Utakuja sehemu hii hapa. Umeona, na kurahisisha kila kitu, ushindwe wewe mwenyewe tu. Ni hapa juu. Umeona, utapiga kwenye hivyo vinukta kwa ajili ya kupata ya kukupeleka sehemu ambayo unataka ufanye demo trading ya future. Sasa demo trading future unaipata wapi? Unakuja sehemu, ukishapiga vile vinyota pale juu, na iliandikwa testnet. Umeona hii testnet hapa hapa, hii testnet ndo sehemu ya kufungua demo trading account kwenye nini, hii exchange ya gate.io. Kwa hiyo hapa sasa nikipiga testnet itanipeleka kwenye uwanja wa kuweza kufanya demo trading. Utaona itafunguka. Ehe, imeandika hapo stimulated perpetuate. Manake hii ni demo trading account ambayo wewe unaenda kujifunza hapo kufanya future trading. Wameweka hii mahususi kwenye future trading kwa sababu future trading ni very risk. Kwa hiyo lazima uwe na utaalamu wa kutosha kufanya future trading, otherwise kama hauna utaalamu huo, basi unaweza ukawa unapoteza pesa zako kila siku. Kwa hiyo hawa wajomba wameweka demo trading ambayo mtu utakuwa unajifunza. Umeona kama mimi hapo nipo kwenye demo trading na kuna pair nilikuwa na trade, lakini mpaka sasa hivi unaona nipo kwenye loss, nipo kwenye loss kwa sababu inavyoonekana hii token imepanda. Mimi nilishort lakini yenyewe imepanda. Umeona? Kwa hiyo iko namna hii na nimeihold namna hii. Kwa hiyo maana itashuka basi itaweza kunipa nani nzuri. Hebu tuione kwanza hapo hiyo pair yenyewe ikoje. Ukipiga hapo itabadilika nani pale, itabadilika namna hii. Kwa hiyo nikalia nipiga hapa ili kuona chart kwa juu, utaweza kuona kwamba ni short lakini inaonekana inashuka, inashuka yo. Kwa hiyo ikifikia point yangu basi itakuwa nipo kwenye profit. Kwa sasa hapa ndo iko namna hii, umeona, kwa ajili ya kufanya future trading. Sasa kama wewe ukifungua hapo kwenye sehemu hii utakuta labda hamna salio. Je, unaongezea wapi salio? Unapiga kwenye hii alama ya kijumlisha iko, ukipiga kwenye alama ya kijumlisha hapo ni kwa ajili ya kuongeza salio. Kama ukifungua tu kwa mara ya kwanza hautaona salio, utapiga hapo, watakupeleka sehemu kwa ajili ya kuweza kuongeza salio kwa ajili ya kufanya future trading, demo trading. Umeona? Kwa hiyo utakachofanya wanatoa USDT 3,000, wanatoa USDT 3,000. Kwa hiyo utabofya neno all, maanake hapo kwa kubofya hivyo utakuwa una transfer zinatoka kwenye spot zinakuja kwenye perpetuate demo account. Kwa hiyo utabofya transfer. Kwa hiyo hizo ukibofya transfer zinakuwa zinaenda pale, utaziona zinatokea pale kwenye nini, kwenye hapa kwenye available balance yako. Kwa hiyo baada ya hapo utaanza kuzitumia hizi kwa ajili ya kufanya future trading. Nadhani hapo nimeeleweka. Umeona? Kwa hiyo wana demo trading kama vile jinsi ilivyo kwenye Bybit. Mimi natoka hapa, nilikuwa nawaonyesha tu vitu vizuri vinavyopatikana kwenye hii exchange ya gate.io. Usisahau kubonyeza dole gumba rafiki yangu, onyesha kwamba umelike. Kwa hiyo hapo tumeweza kuona vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana. Sasa kwa mfano tukija hapa kwenye moment hapa na vitu mbalimbali, ndio ile sehemu ambayo nilikwambia kwenye moment hapa. Ukija, hii ni sehemu ambayo unaweza kama wewe ni content creator unatengeneza labda taarifa mbalimbali au una nini, kwa hiyo unaweza ukaja hapa huku ukaposti content yako kuhusiana na mambo mbalimbali, au ukasoma za watu ukalike ukanini. Umeona, kwa mfano ukiposti, unaona kuna daily, kuna post, kuna live, kuna chat. Kwa hiyo kuna watu wanafanya live nini, umeona watu kama hivyo wanavyoangalia wengi na nini, kwa hawa wanajikusanyia point ambazo hizo point baadaye zinabadilishwa zinakuwa USDT. Kwa hiyo hata wewe kama unaweza kufanya vitu kama hivi, una uwezo wa kufanya hivi na ukajichukulia pointi zako na baadaye ukafanyaje, ukitaka kuona news, umeona get leaders leading, umeona. Kwa hiyo hapa ndo sehemu ya kuweza kupata taarifa mbalimbali. Kama unataka kuposti basi unabofya hapo neno posti, umeona. Ukitaka kupata kama unafanya live streaming, labda unataka kufanya live stream kuelezea kitu kuhusiana na masuala ya cryptocurrency, watu wakiangalia kama hivyo waka like na nini, basi unajipatia point ambazo zitakupelekea wewe Kuweza kupata USDT wanakupa wenyewe hawa, umeona? Maanake umesaidia kuifanya Gate kuwa maarufu na watu wengi kuweza kunani. Umeona jamani? Kwa sasa hivi ndio vitu vizuri ambavyo vinapatikana kwenye hii exchange ya Gate.io. Pia unaweza kuna taarifa mbalimbali zipo humu zinaelezea mambo mbalimbali kuhusiana na cryptocurrency, umeona, na vitu kama hivyo. Kwenye asset hapa, hii ndio ile wallet kwa ajili ya kukuonyesha token ulizo zihold. Umeona, na hapa kuna wallet nyingi. Hapa nipo kwenye overview, hapa kuna spot, kuna margin wallet, kuna future, umeona, kuna earning wallet. Kwa hiyo hizi zote ni aina za wallet ambazo zinapatikana. Sasa nadhani hapo tutakuwa tumeimaliza somo sehemu yetu ya pili ya kujifunza jinsi ya kuitumia Gate.io. Sasa wewe kwa nini usiitumie hii exchange? Sasa ili uweze kuitumia na kunufaika na vitu vyote hivi vilivyopo kwenye hii exchange, basi usisahau kujiregister kwenye hii exchange kwa kubofya kutumia link ambayo iko chini ya hii video description. Utaweza kunufaika zaidi, na njia ni rahisi tu, utaweza kujisajili na kuweza kuverify account yako na kuwa tayari. Hata kama tayari una exchange nyingine, lakini unakuja kwa sababu kwenye haya mambo tunachokuwa tunaangalia ni ile quality na ubora na sehemu ambako unaweza ukawa unatengeneza pesa kila siku. Sasa kama upo kwenye exchange lakini utengenezi pesa au hakuna vitu vizuri kama vilivyopo kwenye Gate, kwa nini usihame ukaja au ukatafuta exchange hii pia na wewe ukawa una exchange nyingine? Hata ukiwa na exchange mbili tatu zote, lakini kuna moja ambayo unakuwa unaitumia tumia sana. Sasa kama hapa nimekufundisha jinsi ya kutumia Gate. Sasa kama umeshajua jinsi ya kuitumia Gate, kufanya trading, kufanya nini, basi hamia huku ndugu yangu, hamia huku. Mimi mwenyewe nimehamia huku na sasa hivi naitumia hii ku trade, na kama unavyoona hapa token nimezihold nazifanyia spot trading na mambo sio mabaya, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Kwa hiyo na wewe pia unaweza ukaja huku ukaitumia hii exchange. Sasa jisajili kupitia link ambayo iko chini ya video description, au nitumie message kwenye WhatsApp, namba yangu ya Tigo iko ina WhatsApp, au nipigie simu niambie nikutumie link ya gate.io, basi nitakutumia na mwisho wa siku utaweza kujisajili, utaverify account yako, utadeposit kiasi chochote unachotaka cha msingi uverify account yako kwa kufanya KYC. Kuna project nyingi nzuri kama ile umeiona ile token niliwaambia ile inaitwa nini? Ile inaitwa Deodinet, inakuwa listed muda si mrefu. Yani waonyeshe hapa kama ulikuwa umeenda kuifanyia yake kule, umeona kama ulifanyia airdrop kule, ukija hapa kwenye new utaweza kuiona. Umeona hizo new project ambazo zimeingia, new token, na kila siku token mpya unaona hizo zote zitaingia hapo, umeona, na wanakupa muda wake. Umeona hiyo Deodinet inaingia leo, yeah, zimebaki siku 2 iweze kuwa listed, umeona. Lakini kipindi cha farming kimebaki kidogo, kwamba unaweza hii hapa ili uweze kupata airdrop hii lazima uwe umeshikilia GT, umeshikilia GT. GT ni token ya hii exchange. Umeona, huo umeshikilia. Kwa hiyo ukitaka kujua hii iko vipi, unaweza ukapiga ukaingia pale. Hii Tara tumeona lazima uwe umehold USDT ndio utapata airdrop hiyo. Umeona? Na hizi zingine nyingi unaziona hizi zote zimetokea kule kule kwenye nini? Kwenye earning hapa kwenye upande wa startup. Kwa hiyo kuna watu wameingiza pesa kupitia airdrop hizi na unazipata bure kabisa, kwamba masharti yao ni kwamba uwe umeshikilia USDT au umeshikilia coin yao ambayo inaitwa GT. Kwa hiyo nawatakia siku njema, usisahau kusubscribe, kulike na comment, na pia vile vile usisahau kushare video hii kwa marafiki zako ili na wapate elimu hii. Sasa mwingine sasa, video ndefu sana dakika 40. Rafiki yangu nikwambie kitu, kwenye kujifunza usione vibaya kutumia bando lako. Tumia bando ujifunze uweze kuelewa, kwa sababu hizi ni fursa. Kwa hiyo fursa lazima uwe na elimu ya kutosha. Kwa hiyo mwingine anasema, dakika 40 video gani ndefu sana, anafundisha nini? Usitake kufanya kitu bila kuwa na elimu. Jifunze, na kujifunza unatakiwa ukae darasani. Dakika 40 sio nyingi. Kuna watu wanaandaa video za masaa 10, 11, anafundisha kitu tofauti tofauti, vipati tofauti tofauti. Sasa mimi kufundisha tu dakika 40 hapo unasema video ndefu, rafiki yangu. Acha mambo yako bwana. Hemu angalia hii video mpaka mwisho, usiskip hata sehemu, hatua kwa hatua. GB moja inatosha tena na inabaki. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, like na kushare. Nawatakia siku njema.